Karibu katika taarifa ya habari na msomaji wako ni mimi Emmanuel Kitila Msangi. Uongozi wa chama cha mabalozi kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda wamefanya weekend camp ya mafunzo iliyohusisha mafunzo mbalimbali ya kujitambua, moduli, muziki na kadhalika. Vijana na viongozi waliohusika katika weekend camp hiyo wameonyesha hisia mbalimbali juu ya weekend camp hiyo. Kwa habari zaidi ungana naye Ana Isaac kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda.
Habari yako ndugu msikilizaji, ni mimi mtangazaji wako Anna Isaac Samson. Nimetoka katika kanisa la Kitunda. Kwa ufupi zaidi, leo ni tunahitimisha camp meeting hii ya mabalozi katika kanisa la Adventista Sabato Kitunda. Pia nilikuwa na walimu wao kupata machache waliojifunza na vijana wao.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu mafanikio ni makubwa. Vijana waliitikia, tumeshirikiana vizuri na tulikuwa na vijana wageni kama sita hivi wamejifunza moduli ya kwanza wamemaliza yote na siku ya leo wamefanya mitihani na wamehitimu vizuri. Tunategemea kwamba watapata vyeti wakati wa kupokea vyeti.
Kiukweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kushiriki na ni furaha kubwa sana baada ya kuona vijana wameitika kwa wito mkuu na kushiriki wakiwa na furaha kubwa. Labda tu nitoe wito kwa vijana wengine ambao ni kama sisi. Unajua sisi ni vijana na tunakutana vitu vingi mbalimbali, lakini tunapokutana kempu kama hivi, tunakutana kikanisani hivi, kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana ambavyo vinatujenga kiafya, kimwili na pia kiakili, na pia kumjua Mungu na kumtangaza.
Maarifa na harakati za kukua kiroho ni kujifunza, marafiki. Mimi nawashauri tu ya kwamba vijana wajitokeze, huu ndio wakati, hakuna kushangaa shangaa mitaani. Mahala sahihi pa kukaa ni kanisani, na hapa tunakuwa tunajifunza safari ya kwenda katika uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo mimi nawashauri wajitokeze, naamini ya kwamba uongozi wa conference, uongozi wa kanda wa makanisa wanajua programu hizi jinsi zinavyofanyika, na hivi karibuni tunaelekea kwenye ukaguzi wa mwisho kuelekea kuhitimishwa, na hatimaye kuhitimishwa tupate vyeti vyetu na wengine silver na gold. Tunafurahi sana.
Vipo vingi vimenivutia, na kilichonivutia zaidi ni tumejifunza vitu vizuri, mambo ambayo nilikuwa siyajui nimeweza kuyajua.
Like, subscribe and comment on Msangi TV.